Haya mwendelezo wake, lakini na wewe kuzama kwa undani zaidi. Bwana wabariki sana. Tuombe tunapoanza mikutano hii na somo la jioni ya leo. Baba wa mbinguni, neema yako iwe pamoja nasi tena, kwa kuwa imekupendeza tuweze kuhudhuria kwa pamoja mahali hapa kwa mara nyingine tena. Roho wako atande mahali hapa akiwa kiongozi na mwalimu wetu katika neno lako ambalo ni kweli yako. Sante kwa kuwa utanitumia kwa kadri upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Tunaendelea na Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8 tunamalizia leo kwa neema ya Yesu. Tulikuwa tumeanza Danieli sura ya 8, Danieli sura ya 8, na tukawa tumebakiza kidogo. Tulikuwa tumefika kuangalia hii mamlaka ya pembe ndogo. Mamlaka ya pembe ndogo. Tuanze hapa katika Danieli sura ya 8 aya ya 21 na 22, neno linasema, na katika habari ya pembe ile iliyovunjika, tuliona pembe iliyovunjika ulikuwa ni utawala wa Wayunani ukiongozwa na Iskanda Mkuu ama Alexander Mkuu. Pembe ile mashuhuri tukasema Biblia inasema ni mfalme wa kwanza. Mfalme wa kwanza wa Uyunani alikuwa ni Alexander Mkuu, na kisha inasema pembe ikavunjika, na ilipovunjika mahala pake zikachomoza pembe nne, na tulijifunza jana kwamba pembe nne hizo zilizochomoza ulikuwa ni ufalme wa Wayunani baada ya kifo cha Alexander. Hakuwa ameweka maswala vizuri ya uongozi wake, nani atakuwa mrithi. Majemedari wake walipomuuliza kwamba sasa baada ya yeye nani atarithi, akasema mwenye nguvu ndiye atakayerithi ufalme. Wakapigana majemedari, wakatoka draw. Kwa hiyo walichoamua ni kugawana ufalme, ufalme ukagawanya mara nne. Tuliona hilo somo jana. Kwa hiyo na sasa tunaishia hapo sasa. Tulisema kwamba baada, Biblia inasema kwamba katika aya ya 9, na katika moja ya pembe hizo ilitoka pembe ndogo iliyokuwa sana. Katika moja ya utawala huo wa Wayunani, hizo zilizogawanyika, moja wapo ya pembe hiyo ilitoka pembe ndogo. Tunaangalia kwamba kwa mujibu wa Danieli sura 7 tulisema kwamba baada ya Rumi kuanguka, baada ya Wayunani kuanguka, ulifuata ufalme wa Warumi ukitawala kutokea Roma ama Italia. Na sasa kwa mujibu wa neno hili linasema katika moja ya pembe hizo ilitoka pembe ndogo. Katika moja ya tawala zile nne za Wayunani zilizotokea baada ya kifo cha Alexander ilitoka pembe ndogo. Ni katika moja ya pembe zipi? Jana niliwaambia kwamba Ptolemy alitawala eneo la magharibi na makao makuu yakiwa Alexandria, na hivyo ile baadhi ya sehemu za Ulaya zilikuwa chini ya uongozi wa Ptolemy. Na hivyo sasa katika moja ya pembe hizo, yaani upande wa magharibi, ilitoka pembe ndogo, na si nyingine kama tulivyoona ni utawala wa Rumi ya kipagani. Ngoja tuendelee kuona vizuri. Kwanza hiyo pembe inasema upande ikatawala, ilionea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri ikimaanisha kwamba Yerusalemu ama nchi Taifa la Mungu lilijulikana kama nchi ya uzuri, yani ikatawala mpaka maeneo ya Uyahudi ama katika nchi ya Yerusalemu, na si nyingine isipokuwa ni utawala wa Kirumi. Tuendelee kuangalia sifa zake. Nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na nyota ikazikanyaga. Sasa tujiulize, hivi ni utawala gani wa kidunia hapa unaoweza kujiinua eti ufike mpaka mbinguni halafu uangushe nyota za mbinguni na kuzikanyaga? Si unaona haya ni lugha ya mafumbo, lazima tuzame kwa undani zaidi tujue hili lina maana gani. Wapendwa, ni kwamba njia pekee au namna pekee ya kuleta suluhisho ya jambo linaloelezwa hapa ni kwamba hii inahusiana na vita ama pambano lililoanza mbinguni. Na pambano hili kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia aya ya 7 inatuambia pambano hili lilikuwa ni baina ya Mikaeli malaika mkuu pamoja na malaika zake, halafu na joka pamoja na malaika zake wakapigana. Kwa hiyo ina maana popote chochote kinachohusiana na vita vya mbinguni si mwingine isipokuwa ni Ibilisi. Sasa hii inatuletea maana kwamba kumbe nyuma ya utawala huu wa kifedhuli, nyuma ya utawala huu wa kikafiri, utawala huu wa kipagani, nyuma yake alikuwepo Ibilisi. Kama tutapata muda tutaangalia Danieli sura ya 10. Danieli alipokuwa amefunga na kuomba, Biblia inasema kwamba malaika Gabrieli alitumwa kuja kuleta majibu kwa maombi ya Danieli. Lakini habari inasema kwamba malaika alipokuja kwa Gabriel, kwa Danieli, malaika Gabrieli anasema hivi, yani toka kuanza kwa maombi yako nilitumwa, lakini mfalme wa Uajemi alinizuia. Ina maana mfalme wa kawaida tu hivi hawezi kupambana na malaika. Na kama mfalme aliweza kumzuia, mfalme wa Uajemi aliweza kumzuia malaika Gabrieli mwenye nguvu, maana yake kumbe sio mfalme halisi wa Uajemi, isipokuwa ni nguvu iliyokuwa nyuma yake. Kwa hiyo ina maana hapa sasa turudi katika aya hii, inasema nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni katika utawala wa Rumi ya kipagani. Huu utawala ulikuwa ni utawala unaoongozwa na nguvu za giza, utawala ambao shetani mwenyewe alikuwa nyuma yake. Tutakuja kuangalia vizuri tutakapofika katika kitabu cha Ufunuo, ni kwamba utagundua kwamba ni shetani ndiye alikuwa nyuma ya utawala huu akitaka kumwangamiza Yesu asitimize kusudi na mpango wa ukombozi mara alipokuwa amezaliwa. Kwa hiyo Biblia inasema ikaonekana, nataka kutafsiri, kuleta ushahidi wa jambo lililokuwa likiendelea ambalo Danieli aliliona ng'ambo ya pambano hilo ama mfalme huyo wa pembe ndogo. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10 juu ya vichwa vyake na vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni. Aliyekokota theluthi ya nyota za mbinguni ni joka mwenyewe, ni shetani mwenyewe. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Daniel cha Ufunuo sura ya 12 aya 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ndiye anayeweza kukokota nyota za mbinguni, ndiye anayeweza kujitukuza mpaka jeshi la mbinguni. Biblia inaendelea inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kumbe Shetani ndiye anayekokota theluthi ya nyota za mbinguni. Lakini nyota ni nini?
Ufunuo sura ya kwanza aya 20 anasema zile nyota ni malaika wa makanisa saba. Kwa hiyo nyota maana yake ni malaika. Kukokota theluthi ya nyota za mbinguni ni kwamba Ibilisi aliwaangusha, aliwadanganya wale malaika, theluthi ya malaika mbinguni, ndio vita vikatokea kule mbinguni. Katika aya Daniel sura ya 8 aya 9 anasema nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na nyota ikazikanyaga. Hili ni pambano kuu baina ya Kristo na Shetani linaelezwa hapa, lakini kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo Shetani hakushinda. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 9, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja nao. Yaani Shetani akatupwa yeye pamoja na malaika zake. Kwa hiyo pembe ndogo katika kitabu cha Danieli inawakilisha Rumi ya kipagani katika hatua ya kwanza. Lakini utashangaa kuna jambo linaendelea hapo ambalo linaiondoa Rumi ya kipagani. Yaani ina maana kwamba hii pembe itakuwa na sifa zaidi ya Rumi ya kipagani. Kwa sababu katika aya 11 inasema naamu ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, yani Yesu, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima na mahali pa patakatifu pakaangushwa chini. Sasa haya ni mambo ya kidini yameingia hapa, kwa sababu Biblia inasema kwamba eti hiyo pembe ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima na mahala pa patakatifu. Haya ni mambo ya huduma za patakatifu na mambo ya ibada. Kwa hiyo hii pembe iliyokuwa Rumi ya kipagani inaingia katika hatua nyingine ya Rumi ya kidini, kama tulivyoona katika Danieli sura ya 7. Katika Rumi ya kidini, angalia Biblia inasema na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli chini hata nchi ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa hiyo pembe ndogo. Sasa nini kinaendelea? Ngoja tufafanue mambo kidogo hapo. Inasema ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima. Hili somo tutalianza kesho. Tutakuwa na muda mrefu kidogo kuzungumzia mambo haya. Hii sadaka ya kuteketezwa ya daima inahusiana na sadaka ya upatanisho iliyokuwa ikitolewa katika hekalu la hapa duniani na mahala pa patakatifu pake. Nini maana yake? Katika hekalu la duniani, Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya 8, Musa alipokuwa ameitwa katika mlima wa Sinai juu, Mungu anamwambia nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao sawa sawa na haya ninayokuonyesha. Akaambiwa majenzi ya hema ya upatanisho. Katika hema hiyo ya upatanisho ndipo palikuwepo na sadaka ya ondoleo la dhambi ya daima. Asubuhi na jioni mwana-kondoo aliteketezwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mdhambi aliyetenda dhambi alikuja amebeba kondoo wa mwaka mmoja asiyekuwa na hatia, na alipofika kwa kuhani aliungama dhambi zake. Kwa kuhani akaungama dhambi, akaweka mikono yake juu ya huyo mwana kondoo. Ili somo tutakuwa nalo vizuri kesho. Kwa hiyo akapiga magoti akaungama. Kwa hiyo dhambi, baadaye yule mwana kondoo alichinjwa, na alipochinjwa damu yake ikanyunyiziwa katika madhabahu, na kisha yule kondoo akateketezwa. Hiyo ndio sadaka ya kuteketezwa ya daima, inamaanisha upatanisho. Lakini hii pembe sasa inahusianaje na hiyo sadaka ambayo hata hivyo tumesema kwamba pembe hii ilianza kuinuka baada ya mwaka wa 476 kwa mujibu wa kitabu cha Danieli sura ya 7. Na mpaka kufikia mwaka huo 476 hakukuwa na hekalu na masuala ya upatanisho, kwa sababu hekalu lilivunjwa na mfalme kwanza Tito, wakati ambapo Yerusalemu ilivamiwa.
na majeshi ya Warumi, hekalu likateketezwa na Wayahudi wakachukuliwa mateka. Kwa hiyo hakukuwa tena na maswala hayo ya sadaka ya upatanisho tokea mwaka 70 AD. Sasa hapa tunaongea ni baada ya miaka hiyo 400 na kitu, 500 na zaidi. Hasa ni namna gani, ni kitu gani hiki kilichokuwa kinaendelea kinachohusiana na kuondolewa kwa sadaka ya upatanisho na patakatifu? Biblia inatuambia kwamba huduma ile ya makuhani ilikuwa inafanyika kwa vielelezo, ilikuwa inawakilisha huduma ya Kristo, upatanisho unaopatikana kupitia huduma ya Kristo katika msalaba wa Kalvari na mwisho katika hekalu la mbinguni. Angalia Biblia katika kitabu cha Warumi sura 7 ya 24 inasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kumbe hii sadaka ya upatanisho na ya kuteketezwa ya daima ilikuwa inahusiana na upatanisho na maombezi. Kwa hiyo hii pembe ndogo katika hatua yake ya kidini, Rumi ya kidini, ilikuwa inachukua jukumu la Yesu kumpora jukumu la upatanisho na uombezi, ikaanza kufanya yenyewe. Kwa sababu Biblia inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Yesu, kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yohana wa kwanza sura ya 2 aya ya 1. Kwa hiyo hii pembe kumbe ilimpora Yesu kazi ya upatanisho na kazi ya uombezi. Watu wakaanza kuombewa na watu. Ukifanya dhambi unaenda kuungama kwa mtu, yeye ndio anafanya upatanisho. Yaani Kristo amenyang'anywa kazi ya upatanisho hii ambayo alikuwa anaifanya kama kuhani. Ina maana jambo lingine inasema ikaiangusha kweli chini. Kwani kweli ni nini? Kwa mujibu wa Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kweli ikaangushwa chini, ikakanyagwa, neno la Mungu likakanyagwa, badala yake watu wakapewa mapokeo kama inavyojieleza katika Katekisimu ya ukurasa wa 51 ibara ya 78. Inasema kanisa katika mafundisho yake, katika maisha yake na katika ibada zake hudumisha na kuendeleza kwa vizazi vyote yale yote yanayolifanya liwe hivyo na yale yote linayoyasadiki mafundisho ya mababa watakatifu yanayothibitisha uwepo hai wa mapokeo hayo, ambayo utajiri wake unaingia katika matendo na maisha ya kanisa, katika imani na sala zake. Matokeo yake kanisa lililoaminishwa huendeleza na kufafanua ufunuo. Anasema matokeo yake kanisa lililoaminishwa kuendeleza na kufafanua ufunuo halipati uhakika wake juu ya mambo yote ya ufunuo katika maandiko matakatifu peke yake. Ni kwa sababu hiyo basi yote mawili, yaani maandiko matakatifu na mapokeo, yanapaswa kupokewa na kuheshimiwa kwa maelekezo ya hadhi sawa. Mapokeo yakaingizwa badala ya neno la Mungu, na ndiyo maana kweli za Biblia zikakanyagwa chini. Kweli kama ubatizo, kweli kama ukweli halisi na hali ya wafu. Watu wakaanza kuomba makaburini na kuomba kwa wafu, sadaka za kitubio, uokovu ukawa unapatikana kwa malipo, kwamba ukitenda dhambi unalipa hela fulani, au ndugu yako akifa unaweza ukamlipia akatoka kwenye moto akaenda mahali pema peponi, na mafundisho mengine ambayo kweli zikapotezwa. Kwa hiyo kanisa katika mafundisho yake anasema katika maisha yake na katika ibada zake hudumisha na kuendeleza katika vizazi vyote yale yaliyolifanya liwe lilivyo. Kwa hiyo hapo ndipo mambo yakaendelea hivyo. Sasa walipokuwa Danieli alipokuwa akiangalia katika Danieli 8:13, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kupakanyakisha patakatifu na jeshi lake? Danieli sura ya 8 aya 14. Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwamba zingepita nyakati nyingi 2300 ndipo patakatifu patatakaswa, kwamba Kristo tena atarudi, yani kweli za Mungu zitafunuliwa na ukweli kwamba Kristo ndio mwombezi na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Ukweli huo tena ungeinuliwa na kufundishwa, na hilo somo tutaliona kesho kwa kadiri Mungu atakavyotubariki. Wakati tulionao ni wakati ambao ni utimilifu wa mambo hayo. Kwa hiyo wakati ulioamuriwa na Mungu na saa ya Mungu inatembea kama ambavyo Mungu alipanga. Bwana wabariki sana, msikose kuja kesho tunapoanza kuangalia Injili kama ilivyonenwa na Danieli, Injili kama ilivyotabiriwa na Danieli. Niendelee kuwakaribisha. Kama wewe ni mgeni, hakikisha kwamba unaweka rekodi yako hapo. Tusimame tuombe. Sante Baba wa mbinguni, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, baraka zako zitufunikie katika jina la Yesu, amina.